Kwa nini umenitukana mwanangu? Mwanangu, kwa nini umenitukana? Ai mama nisamee, nisamee, unamsamee. Anarudia tena, anaona hata kutukana mama anarudi. Ninachosema mimi cha sasa hivi, mtoto akikutukana, chapa chapa, piga toa nje.
Wachezaji kwa wanaozingua waondolewe Simba.
Sasa kumbe mimi naongea nini kwani hapa? Kwani hapa mimi naongea nini?
Mama Bocco anaizingua awachie Simba yetu.
Mtoto akiwa hana adabu, chapa chapa chapa. Ukimchapa mtoto ambaye anakutania, ukija mama kanipiga, unamchekea ai mwanangu, hai mwanangu, basi usirudie usirudie. Lakini ukimpiga mtoto ambaye anakutania, wewe mama yake umemzaa, anakutania mtoto, piga bakola, piga bakola, afu mwambie toka usinitanie.
Mama Bocco, leo mmeshinda goli ngapi hapa?
4.
4-0. Unawakumbuka wafungaji wa magoli haya?
Mimi nakwambiaje? Wafungaji nitaka kichwani kwa sababu bado wale wageni sija. Mmoja hapo mgeni nadhani leo kafanya mambo.
Kafunga leo. Wawili wamefunga.
Wawili. Ndio maana nikakwambiaje, mtoto akiwa mgeni unamchukua mtoto unamlea hata hapa mamake yuko kule, unavyo mgeni anakuwa mwanangu mbona umefanya mama basi nisamee, mama nisamee nimekosa, unamlea.
Namlealea.
We mbona jana umefanya hivi? Mama basi mama yangu nisamee nimefanya. Lakini mtoto ukiwa naye miaka 100 anakutukana, anakunyanyasa, anakufanya hivi, unamwachia mwanangu basi, mwanangu basi. Akikuzoea hana neno, anakutukana kila siku.
Lakini Mwamba si amerudi, anaambiwa arudi, mambo yameisha, adhabu imeisha Chama.
Kwa Chama,
Kwa Chama vipi hapo? Maana umezungumzia kumchapa
nisikilize nikwambie, Chama ni mwanangu kama ninavyokuambia, nishamchapa sana, lakini Chama akarudi kwamba mama shikamoo, mama nisamee mambo niliyoyafanya, mama yangu nakuomba umenizaa nisamee. Kwa hiyo mwanangu kama yule namsamee, sikanikosa.
Kwa hiyo Chama nyie hawapi stress sasa hivi.
Mimi stress kwa Chama sina, kwa sababu ni mtoto wangu, nimemchapa kashakubali na kaja, japokuwa watu wanaongea kwamba eti oh, Chama sisi tumemfukuza, Chama sisi tumemfukuza.
Nani anaongea hivyo?
Watu wanaongea pembeni kwamba eo Chama sio karudi, karudishwa. Sisi tunachongea Chama sisi alitukosea, tukamuita. Si ndio ninavyokuambia, mtoto akitukana mzazi unamuita, huwezi kumtupa.
Pira Benchika leo umelielewa 4 mtu kala hapa.
Sasa unaniuliza tena kwa bwanangu Benchika.
Kumbe bwana wako.
Yule bwanangu mie. Alafu nampenda.
Wewe. Kelele moja kwa Benchika.
Nimemwacha Robertinho bwanangu, kaingia bwanangu Bweni.
Kelele moja kwa Benchika.
Wewe.
Kelele ya pili. Nani amekukosha leo uwanjani Mama Bocco mchezaji?
Wewe. Wamenikosha wageni.
Wageni. Mmoja basi mtaje.
Sijajua jina lao bado.
Jobe.
Ila nani?
Jobe.
Jobe. Jobo. Jobo.
Mama Bocco nda Kigoma. Kigoma unaenda kwenye mechi dhidi ya Mashujaa.
Naumwa siwezi kwenda.
Pole sana mama.
Alafu sina nauli, naongea katika hapa. Jamani wana Simba, mwenye nauli anilipie jamani Mama Bocco niende zangu Kigoma. Kama kuna wana Simba wanaonipenda Mama Bocco wanilipie nauli. Naongea wanilipie nauli. Nauli ni 100,000. Wanilipie nauli ili niende zangu Kigoma. Naomba wana Simba kama wapo, natamani sana safari ili niende. Kwa hiyo ninachoomba, naomba wana Simba, kama kuna wana Simba wanaonipenda Mama Bocco wanilipie nauli nipande maseneta niende zangu Kigoma.
Asante sana. Hata Ally Kamwe anaruhusiwa kutumia nauli.
Hii tena Ally Kamwe mwanangu pia nakuomba nauli. Ally Kamwe naomba nauli, ila Manara tu alinikera. Akaniambia niende kwenye shughuli yake, kwenye harusi yake, alafu akatangaza kwamba kusemaje, eti Mama Bocco nataka nikupendezeshe makolo wenzio washangae.
Kwa hiyo hujaenda.
Sasa mimi kitendo cha kusema makolo sikwenda.
Umesusa.
Yeah.
Kuona mpasua.
Sina shida. Ila namwambia Ally Kamwe kana Zailisa usiacheache.
Asante.
Unapenda kuacha wana.
Ally Kamwe kana Zailisa.
Namwambia nani? Namwambia Manara, endelea kukaa na Zailisa, usimuache.
Manara.
Watu wote tumefurahi. Una tabia kuachaga chaga mademu. Manara nakwambia kaa na Zailisa.
Sasa Mama Bocco anajua mademu.
Na kaa na Zailisa mtoto mzuri, nakwambia Manara kaa na Zailisa.